Bwana, kwenye gari sasa hivi hapa ninavyoongea na nyie nipo na watu watano nimepanda nao kwenye gari. Lakini you can barely feel kama kuna watu watano wamekaa kwenye gari kwa sababu gari ni kubwa, ni kwa hata hailalamiki. Na hata tunapopita kwenye haya mashimo haya ni kwamba wasiwasi wangu mmoja, wasiwasi mkubwa niliokuwa nao ni kwamba tutawamwagia watu maji tunapopita kwenye haya mashimo, lakini the car is very comfortable, and the reason hii Prado iko very comfortable ni kwa sababu inatumia suspension system ambazo ni kidogo ni tofauti na gari zingine. Mbele hii gari inatumia double wishbone suspension ambazo ni independent suspensions. Umeona? Lakini ukienda kuangalia nyuma, nyuma inatumia solid axle. Sawa, ambazo ni kidogo ni suspension ambazo ni off-road oriented. Ndio maana unaona kwenye mashimo kidogo, na kwa sababu iko juu, tairi kubwa, usikie hata kama gari inafanya nini,
Inateseka teseka.
inateseka teseka. Sasa Bigi, hebu niambie kitu kimoja kwanza.
Naam, naam.
Wewe unahisi ni watu wa aina gani ambao wananunua Prado
Naam. Sana sana manispaa
Mvyete unaijua wewe?
kwenye miradi na watu wanaopenda pori.
wanaopenda pori?
Mm,
Specifically ni kitu gani ambacho unahisi Toyota wame upgrade kwenye hii generation ya J150 compared na previous generations?
naam. Oh, J150. Yes. Okay. Kwa mtazamo wangu hii gari iko upgraded sana, ni kuna vitu vingi, features nyingi, hata kwa humu ndani kwanza siongelea kwenye hiyo off-roading issue kwamba kuna safety handles nyingi sana, tukianza moja, mbili, tatu kwenye mlango, yaani kila upande wangu ziko tatu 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 tatu, yani kwa hiyo hapo kwenye safety guidance handling kwa kushikilia ni mikono ziko nyingi. That's a good thing, kwenye point kubwa sana kwenye off-roading. Na pili, legroom hii ni slightly kubwa kuliko J120.
Yeah, hii ni kubwa.
Yeah, kwa sababu bila yani legroom, kwa sababu unajua kama mashimo nini, afu brake za ghafla nini, si unajua how things happen kwenye off-roading au on-roading.
Yeah.
Legroom is also important to nini kwenye hiyo feature ya J150. Also agility yake sijajua kwenye maneuvering, unajua kuyumba yumba, ni kwenye kukwepa kwepa, how it au unavyo jinsi gani inavyo handle mambo kama hayo, kwa sababu hadi sasa kabla hajafanyia hicho kitu hajatokea, umeona, jaribu kuyumbisha kidogo hivi kama unakwepa kitu, umeona, umeona, lakini ukiangalia ndani nimemove sana, but kwenye barabara gari iko pale pale, haijaenda kokote.
Maneuverability iko vizuri. Yaani haijahama kwamba imetisha sana ile.
Yeah, ni body roll tu, kukwepa tu, unaona, but it's a good thing yani, kwa improve sana, improve sana.
Yeah. Mimi najua hata kitu kingine ambacho kimekuwa refined ni sitting position. Yaani sasa hivi gari ipo juu compared na ile J120.
No. Yeah.
Unajua J150 iko juu zaidi.
Yeah.
And partially kwa sababu inakuja na tairi ambazo kidogo ni kubwa compared na standard tires ambazo zinakuja kwenye J120. Kwa hiyo hapa by stock tu yenyewe inakuja na tairi kubwa ambazo ni pia ni nzuri kwa ajili ya off-roading, kwa sababu kitu ambacho watu wanatakiwa wajue ni kwamba ukiwa una tairi kubwa kwenye gari, that means unaweza ukapita juu ya vitu ambavyo ni vikubwa kirahisi zaidi, vitu kama mawe, mashimo. Lakini ukiwa na tairi ambayo ni ndogo, that means ukipita kwenye shimo kubwa lazima utaifeel ile impact. Umeona? Lakini kwa upande wa interior, mfano tukiangalia kwenye interior vitu vingi sana vimebadilishwa sababu ni generation mpya, kwa hiyo everything ndani imepewa a fresh start, kuanzia kwenye steering, ukija kwenye center console yako hapa katikati imebadilishwa. Hata ukiangalia instrument cluster huku ndani penyewe naona imekuwa ni digital kidogo, imebadilishwa, imekuwa na details ambazo ni nyingi zaidi. Sasa hivi nakuonyesha real time fuel consumption, sasa nakuonyesha hapo mfano sasa hivi inakupa consumption ya lita, tunatumia lita 6, kilomita 6 kwa lita 1, which is terrible, lakini again tukikumbuka kwamba hii engine ambayo imewekwa kwenye gari Ni engine ya 2TR ambayo najua hatujawahi kuongelea, hatujawahi kufanya review ya Toyota J120, lakini kitu ambacho mtakuja kugundua ni kwamba J120 kwenye Prado zinakuja na gearbox ina gear 4. Unafahamu hicho kitu? Ambayo it's the same gearbox ambayo ipo kwenye gari.
Yeah.
Sawa? Yaani 4 gears kwenye gari yenye almost tani 2.1 alafu na CC 2700. It's not a very smart design.
It's trash.
Yeah, I'm tempted to say it's trash, lakini kuna sababu kwa nini Toyota walifanya hivyo. Umeona, tunakuja pale pale kwamba wanapokuwa wana Toyota wako very smart. Wanapokuwa wana introduce a new generation ya magari, ni riski sana kuthrow kila kitu at once, kwamba uweke engine mpya, kila kitu kipya, everything new kwenye hiyo generation mpya. What if ika underperform? So what they did ni kwamba wao wanakubadilishia body, umeona, alafu wanakuwekea engine na transmission zile zile ambazo zilikuwepo kwenye generation nyingine, alafu wanaangalia mwamko wa watu na kuwaje. Of course engine inakuwa iko tuned to produce more power compared na kwenye J120, kwa sababu hii hapa tayari ni nzito, kwa lazima engine yake itabidi produce more power, umeona. Lakini sasa mwisho wa siku tunakuja kupata terrible consumption kama kwenye J120 ile. Sasa kama sisi hapa tunaenda kilomita 6 kwa lita, that is really terrible, umeona. Of course kwa sababu ni petroli. Ukienda kwenye diesel, kwenye engine kama za 1KD zile, ni engine ambayo ina nguvu kinoma kuliko engine ya petroli, umeona,
Yeah. Torque kubwa.
kwa ukubwa na kila, kwa sababu 1KD na CC 3000. Na kwa mtu ambaye anataka kununua let's say J150 au J120 yoyote, si ndio? Specifically let's say J150 kwa sababu tupo na J150. I highly, so unaona kama sasa hapa ninapokanyaga mafuta inavyo struggle kupick. Umeona?
Kama kaharia fulani hivi.
Exact kama kaharia fulani. Kwa mtu ambaye anataka kununua Prado, I highly highly recommend them watumie nini? Kama una mchuzi, lakini kwa sababu Prado ambayo inakuja na engine ya diesel ni bei mbaya kuliko Prado ambayo inatumia engine ya petroli. Umeona? Kwa kama unaamua kama unatumia engine ya petroli, basi jitoe ufahamu tu at least nunua CC 4000 kwa sababu utapata power nzuri, consumption itakuwa ni mbaya ambayo haitakuwa mbaya sana kama huku, I mean haitakuwa mbaya ukilinganisha na hii hapa, lakini at least unakuwa una engine ambayo ina nguvu hata kama inakula mafuta mengi zaidi. Umeona? Lakini I highly recommend mtu uchukue engine ya diesel ambayo ni kama ni 1KD, lakini pia kama una hela ya kuweza kununua Prado ambazo ni latest kabisa za miaka hivi karibuni, kuna ambazo zinakuja na zile engine za GD, 2.4 GD na 2.8 GD ambazo na zenyewe ni engine nzuri sana, zina nguvu nzuri sana na so far hatujapata malalamiko makubwa zote kwamba zile engine zimekuwa zina issues in terms of some issue, kuna some issues kwenye hizo engine
Yeah, zipo some ya kwenye, lakini kwenye ile 2.4 ile, sababu 2.4 inatumia 2GD ambayo ni second generation ya GD engine.
2.4. Eh.
Sasa hizo zina fault zake nyingi sana ni kwenye EGR. EGR ndo inasumbua sana kwenye hiyo, yani hata kwenye nini DPF nayo, kwa sababu nyingine Hilux za mwaka 2019 hivi zilianza kutoa, kuna issue ya motion, motion unakuwa mzito sana, alafu ni gari brand new, umeona, yani unakaa nyuma hapo ukimweka mtoto anazimia, yani exhaust fumes, yani kwa hiyo ukipaki ndani kwenye garage ukaiwasha ukaacha na kuna warm up engine kama mtoboi, umeona.
Ndio. Yeah. Amtoboe. Okay.
Kwa hiyo ilikuwa major fault kabisa. Sijajua kama kwenye 2023 imekuwa imetengeneza tatizo kwa sababu it's been an issue for years so far.
4 years, eh?
Umeona? Yeah.
Imeshachukua muda mrefu sana.
So 2019, 21, 22, yeah, it's been 2 years.
Okay.
I think they've done something.
Wanaweza kama wamefix hiyo tatizo.
Yeah. Yeah. But the first generation 2.8, that's a masterpiece engine. Ile engine 2.8, yani if recommend usione kwamba 2.4 ndo itakuwa ili mafuta nini, just get it, chukua 2.8 kwa sababu it's way better, faster, full engine is also can handle weight.
2.8, eh?
Unaona, power to weight ratio, it's very good. Regardless the technology, the 2GD is better when technology wise, lakini huku nayo kuna 1GD you get a very fair car, yani
Okay.
roho sio roho ya paka I can sema roho labda, ah no, sio mende.
Mimi ndo
Siwezi kusema mende.
survive generation.
Mende tunachukua tu JZ unajua.
Mpaka extinction za dinosaurs unaambia mende amesurvive yani. Mende ni wabishi sana.
Kwa gari gani ni mende? Tukiongelea gari ambayo ni mende.
Gari ambayo ni mende mwanangu, mimi nahisi ni kuna Hilux, ah no, kuna no, actually Hilux sio mende.
Hilux. Hilux ya Abeli. Really.
Kwa sababu gani? Hilux imebadilika. Gari ambazo hazijabadilika since zimetoka. Sawa, kuna Land Cruiser J70, 70 series zile.
Eh, 70.
Sawa, eh?
Ii.
Ehe, zile ndo mende sasa. Kuna Nissan Hardbody, alafu kuna nini Nissan Patrol pia.
Yeah.
Unajua Nissan Patrol zile Y60 ngapi? Y60 nafikiri Y60, Y61 sijui.
60.
Mpaka leo hii unaweza ukapata 0 kilomita. Wanazitengeneza. Umeona? Ah, gari gani nyingine ambayo haijabadilika? Hata Wrangler, Jeep Wrangler, ehe, na zenyewe ni,
Ya Jeep Wrangler, ya Jeep Wrangler. Sema it's getting soft siku hizi hiyo gari.
yeah, of course it's getting soft.
Mambo ya tech, mambo ya LEDs nini.
G-Wagon, G-Wagon na yenyewe imekuwa mende, ni mende.
Ah, G-Wagon is always trash. Range Rover.
Yeah, I know Range Rover is trash. Range Rover imeshabadilika. Range Rover imekuwa so soft sana to be honest.
Range Rover, it's now a business car.
Yeah.
It's no longer an off-roading.
Raha ya gari kubwa bwana ni kama hivi off-roading huko. Wewe unakuwa unasikia tu watu wanakwambia, "Oh, barabara ina mashimo." Umeona? Barabara ina mashimo sijui, yani ukipita barabara haipitiki. Wewe unakuwa unaambia barabara ipi ina mashimo, unatembea tu. Umeona? Na kwa sababu sasa hii gari inakuja na independent suspensions, that means ndani hamfeel sana ile mitikisiko. Umeona? Hamfeel kabisa mitikisiko kwamba sijui gari ina nesa, sijui inacheza na fine. Sababu jinsi suspension zilivyokuwa design ni kwamba tairi ya huku ikicheza, tairi ya upande wa kushoto ikicheza, haimaanishi kwamba tairi ya upande wa kulia yenyewe fine inacheza. Kwa hiyo ni just upande mmoja. Hiyo ndo raha ya hizi engine na hizi gari. Sasa tukija kwenye engine ya 2TR haina matatizo makubwa. Mimi tatizo langu moja kubwa na engine ya 2TR bwana ni kwamba hii engine iko underpowered. Haina nguvu. Umeona?
Horsepower ni ngapi? Ni mbili
Hata sidhani imefika horsepower.
170, 190 give or take. No.
Umeona? Haina horsepower nyingi hata yani you don't even need to kuangalia figures za horsepower za engine ya 2TR kwa sababu yani the moment ukipanda kwenye gari ambayo ina engine ya 2TR unaweza kama unafahamu vizuri utaanza kufeel kwamba gari iko underpowered. Umeona? You can feel that. Kitu ambacho ukiweza ukakifeel ukiwa kwenye engine kama ya 1KD au kwenye engine ya GD. Yani engine ya GD the moment ukiput a foot down, yani engine inaondoka muda huo. Ngoja nijaribu kudemonstrate hiki kitu, how underpowered hii engine ya 2TR ipo kwenye Prado. Na hii kumbuka ni J150. That means kwenye huku ni worse zaidi kuliko kwenye J120, kwa sababu J120 ni nyepesi kidogo kufananisha na hii hapa.
Yeah, but kuna mtu anarecommend kwamba if you want the 2TR, might as well just go for the J120 tu. Kwa sababu kule ina provide, it's better. It's worth it kule.
Ah, ngoja. Sasa angalia hapa sasa, unajaribu kukanyaga mafuta from scratch, from zero. Njoo angalia sasa itakavyo, leta kamera hapo uone itakavyo record, itakavyo pick slowly. Sawa? Umeona hapo? Chia. Angalia. Umeona? Inapochanganya kuchanganya RPM kubwa. Hapo. Sasa yani kwa watu mnaojua hii barabara hii, kwa jinsi ninavyokanyaga mpaka RPM 4000 kunafika, ingekuwa engine ya 1KD tungekuwa speed 100 muda
Hii ndo hata 100 hujafika.
anzije kufika 100. So hiyo ndo drawback moja ya engine ya 2TR, lakini pia drawback yake nyingine kwamba hii gearbox ni ndogo. Kwa kuna muda ukianza kufika kwenye high speed unaanza kuona kabisa kwamba gari ina fine inazidiwa. Inaanza kuishiwa ngani, inaanza kunguruma sana, alafu ule mgurumo mwisho sasa unakuja kutranslate kwamba engine unakuta gari ina fine inaanza kutumia mafuta mengi sana, wakati Jinsi gari zilivyokuwa design ni kwamba ukiwa unafika kwenye high speed unatakiwa utumie mafuta machache. Umeona? Lakini hii na menzie mengine akina Harrier, akina Kluger, umeona? Utakuta anatumia mafuta mengi zaidi, which is not sawa sawa. So na kwa sababu hii gari ina share vitu vingi sana na pia na J150 ambayo ilipita nyuma, kuna vitu vingi sana ambavyo vinaingiliana hata kwenye miguu, ma shock ups, ma suspension mengi yanakuta yanakuwa yanaingiliana. Lakini ni kwa mtu ambaye utapata version ambayo inakuwa haitumii labda air suspension ambazo zinatumia labda hizi coil springs za kawaida. So that's all you need to know kuhusu Land Cruiser Prado. And kama ungependa kufahamu vitu vingine zaidi kuhusu hii gari, unaweza uka download application yetu ya Cassandra,
Wa Cassandra.
ukasoma makala kuhusu J150, ukafahamu details nyingi zaidi kuhusu hii gari. Umeona? Na kama ina make sense kuwa nayo au vipi. Other than that,
Ipo available at Play Store and App Store.
yes, the app is available at Play Store and App Store. Kwa hiyo make sure you go check it out. Cheers.